Salama. Tunatoka 1-0, lakini tumejitahidi. Ndio hivyo, tafanyaje sasa, ndio matokeo.
Shida ilikuwa nini?
Hapa shida tumejituma sana, lakini wenzetu wametuzidi kidogo.
Nini mtafanya ili mfanye vizuri mechi zinazokuja?
Tutajirekebisha kwenye mapungufu ambapo tulipoteleza leo, inshallah game ijayo tutafanya vizuri.
Kwa nini mmeamua kucheza mpira?
Mpira nimeupenda tangia nipo mtoto mdogo mpaka leo hii, nimeamua nifuate kipaji changu.
Kondoa mpaka Dar unaionaje sasa?
Safari ndefu, lakini ndio hivyo, tutafika inshallah.
Kuna kitu chochote umeongeza tangu ufike Dar?
Ni kikubwa sana, kikubwa sana. Tumeonekana, tunacheza timu tofauti tofauti, ndio hivyo.
Unataka kufika wapi?
Malengo yangu ni mbali sana. Inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia nakaribia hata nje ya nchi.
Unawaambiaje watu wa Kondoa ambao ulikuwa unacheza nao vijana?
Wajitahidi, wajitahidi kwa sababu mpira sasa hivi sio tena burudani, sasa hivi mpira ni ajira, unatoa maisha, unasaidia familia yako na umaskini unatoka kabisa.
Kuna kijana wetu kutoka Kondoa, Doto, unamwonaje mpaka sasa?
Tunashukuru Doto tangia ajiunge na timu yetu ana maendeleo mazuri na naamini huko mbele anaweza kafikia malengo ya kipaji chake, kwa sababu sasa hivi anacheza vizuri na anaendelea kujituma zaidi kwenye timu yetu.
Kondoa imezalisha wachezaji wengi, Twalibu Hilali, Isa Kihange. Unafikiri pengine anaweza akafika?
Ataweza kufika kwa sababu ana kipaji, kwa sababu kipaji anacho na naamini anaweza kafikia malengo yake. Kubwa zaidi tu apate support na endelee kufanya mazoezi kwa nguvu, kwa sababu ligi inaendelea, na pia anaweza akapata sponsor kutoka sehemu zingine tofauti ili aweze kuendeleza kwenye kipaji chake.